Naam, barabara kabisa. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Sport ya Talent Online TV. Tukushukuru wewe ambaye umeamua kutoa support yako kwa kuhakikisha kwamba unagusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia ukatana on notification. Ila tu nikukumbushe kama ndo mara ya kwanza huenda unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia usiishie hapo, unaweza ukagusa kialama cha kikengele kitakachojitokeza. Hii ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utaweza kuzipata moja kwa moja. Leo ikiwa ni siku nyingine tena, ikiwa ni tarehe 23 mwezi huu wa tatu mwaka 2020, nipende tu uniazime macho na masikio tuweze kufahamishana yale ambayo tumekuandalia kupitia dawati letu la michezo la Talent Sport ya Talent Online TV. Basi ana moja kwa moja tukianzia pale ya Jangwani, tunaambiwa Yanga yajenga uwanja wa hatari, ama plani za kujenga uwanja ni hatari sana. Habari zinasema kwamba Yanga Sport Club ya baada ya kufanya tathmini ya kinifu kuhusu masuala ya ujenzi wa kiwanja, sasa wamefikia makubaliano ya kuanza ujenzi wa kiwanja kikubwa eneo la Kigamboni mwezi Juni mwaka huu 2020. Eneo hilo limepewa jina la Kigamboni Sports Complex, the home of champions. Wanakuambia ni hatari sana na ni zaidi ya ule wa Bunju Complex wa Simba. Hebu tuangalie kwamba ni kweli inaweza ikawa hivyo au vipi. Lakini kubwa zaidi ni kwamba tunafahamu kwamba ni vyema kila timu ikawa na uwanja wake ili kuhakikisha tu kwamba mashindano yanaenda jinsi inavyotakiwa. Lakini pia mazoezi, unajua mnapokuwa mnashiriki mara uwanja wa mazoezi hivi na hivi na hivi, inakuwa muda mwingine haipendezi sana. Lakini pia nikitazama kwa upande wa habari nyingine, naambiwa tamko la TFF kuhusu Molinga na Eymael laivuruga Yanga. Tena hebu tuangalie habari hii. Bwana, katika upande wa habari nyingine ni kwamba uongozi wa Yanga umesema kuwa iwapo tamko la shirikisho la soka la Tanzania TFF litaamua kuwazuia wachezaji waliovuka mipaka ya Tanzania kutocheza mechi za ligi kuu bara, kutowavurugia mipango yao kutokana na baadhi ya wachezaji wake kuondoka. Wallace Karia ambaye ni rais wa TFF alisema kuwa hakuna mchezaji atakayepewa ruhusa ya kucheza iwapo alitoka nje ya uwanja kwa kuvunja mipaka kwa kuvuka mipaka kwa muda huu ambapo ligi kuu bara imesimamishwa. Anasema hakuna ambaye amepewa ruhusa ya kuondoka nje ya uwanja lakini pia nje ya nchi, kwani sio likizo bali ni sitisho kwa muda kwa ajili ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona. Hivyo kwa mchezaji ambaye atatoka nje ya nchi hataruhusiwa kucheza mechi zote ambazo zitaendelea ili kujikinga zaidi, ndivyo alivyoweza kusema Karia. Frederick Mwakalebela, makamu mwenyekiti wa Yanga, amesema kuwa iwapo tamko hilo litakuwa hivyo watapata athari kutokana na mchezaji wao Molinga David na kocha mkuu Luc Eymael kuwa nje ya nchi. Anasema tutaathirika kutokana na tamko hilo, kwani Molinga na kocha mkuu hawapo nchini kwa sasa, tuliwapa ruhusa, hivyo tutakachokifanya ni kuwasiliana na TFF ili kujua namna gani tutaliweka sawa jambo hili. Ikishindikana basi hatutakuwa na namna nyingine, ndivyo alivyomaliza Frederick Mwakalebela ambaye ni makamu mwenyekiti wa Dar es Salaam Young Africans. Sawa. Lakini pia nikitazama upande wa habari nyingine, naambiwa wachezaji Namungo waibukia Bongo. Bwana. Sawa, katika mkusanyiko wa habari zetu hii na habari nyingine kutoka Namungo ambapo tunaambiwa wachezaji na viongozi wa timu ya Namungo FC ya Ruangwa inayotumia uwanja wa Majaliwa wametimkia Ruangwa na kuibukia Bongo ili kumaliza mapumziko ya muda yaliyotolewa na serikali kwa ajili ya kujizuia na maambukizi ya virusi vya korona. Machi 17, serikali kupitia kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ilizuia mijumuiko yote isiyo ya lazima ili kujilinda, ili kujikinga pia na maambukizi zaidi ya virusi vya korona, ambapo ligi kuu bara, ligi daraja la kwanza, ligi ya wanawake zimesimamishwa kwa muda wa siku 30. Akizungumza na Talent Sport, kocha mkuu wa Namungo FC Hitimana TR amesema kuwa wachezaji wote wameondoka Ruangwa na kuibukia Bongo ili kuendelea Kuchukua tahadhari ya corona. Anasema hatupo kwa sasa Ruangwa, niliondoka na wachezaji kutoka Ruangwa, lengo ikiwa ni kutumia muda huu kwa kupambana na maambukizi ya corona kwa ajili lakini pia kila mmoja kuwa sehemu ambayo ni salama zaidi kwake, na wengi wamechagua kutulia Bongo na tahadhari wamepewa, kwani virusi hivyo sio kitu cha kuchukulia utani, ndivyo alivyosema Thier. Hey, sawa. Lakini pia nikitazama upande wa habari nyingine kwamba kumbe Abdi Banda alipoteza amani alipohisiwa na corona. Ugonjwa huu unakuwa ni tishio kabisa bwana. Ni kwamba Abdi Banda, nyota wa Tanzania anayekipigia ndani ya klabu ya Highlands Park ya nchini Afrika Kusini na inayoshiriki ligi kuu, amesema kuwa aliogopa alipohisiwa kwamba amepata virusi vya corona. Nyota huyo alitengwa na timu yake na kuwekwa chini ya uangalizi maalum wiki iliyopita kutokana na kuonekana akikohoa mara kwa mara, jambo lililofanya madaktari wamtenge mbali na wenzake na kumfanyia vipimo vya corona. Baada ya kufanyia vipimo vya corona, Banda aligundulika hana virusi hivyo, jambo ambalo limempa amani na ameendelea na shughuli zake kama kawaida kwa sasa. Anasema nilipata hofu nilipohisiwa kwamba nina virusi vya corona, ukizingatia kwamba kulikuwa na maambukizi yameshaanza nchini Afrika Kusini. Nashukuru Mungu nilipopimwa nilikuwa salama, jambo ambalo linifanya niendelee kuwa na amani. Kwa sasa tunachukua tahadhari ya kujikinga na virusi hivyo vya corona, ambapo ligi kuu imesimamishwa. Pia hakuna kufanya mazoezi ya pamoja, kila mmoja anafanya yeye mwenyewe peke yake, ila tunaomba hili lipite, maisha yaendelee kuwa mazuri. Ndivyo alivyoweza kumaliza Banda. Hey, taki utani. Hai bwana, nizidi tu kukusisitiza kwamba hii ni Talent Sport ya Talent Online TV. Kama ndo mara ya kwanza unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia turn on notification. Bwana, nikitazama pia upande wa habari nyingine, naambiwa mzungu Yanga autenga ubingwa wa ligi kuu bara, jumla jumla awapa Simba. Uongozi wa Yanga wamesema kuwa kwa sasa hauna mpango wa kutoa kombe la ligi kuu bara kutokana na kuachwa kwa pointi nyingi na mpinzani wao Simba ambaye anaongoza ligi kuu bara kwa sasa. Simba inaongoza ligi ikiwa na pointi 71 baada ya kucheza michezo 28, huku Yanga ikiwa nafasi ya tatu na pointi 51 ikiwa imecheza mechi 27. Pointi wameachana pointi 20, lakini mechi ni mbili, ni moja. Kocha mkuu wa Yanga Luc Eymael amesema kuwa kwa sasa ni lazima aseme ukweli kwamba kikosi chake hakina uwezo wa kutoa kombe la ligi kuu bara kutokana na kuachwa pointi nyingi na watani wao wa jadi Simba Sport Club. Anasema ukiwa kocha wakati mwingine unakuwa kwenye hali ambayo hakuna anayeweza kukuelewa kile ambacho utasema. Kwa mfano, muda huu nikisema sina uwezo wa kutoa kombe, wengi wanaweza kudhani nimekata tamaa. Hapana. Muda mwingine ni lazima niseme ukweli. Ukitazama mahali nilipo na wapinzani wangu walipo ni mbali, hivyo kazi yangu kubwa ni kuwajenga ama ni kujenga kikosi, lakini pia kuijenga kisaikolojia wachezaji ili wakati ujao sasa wawe na nguvu ya kulisaka kombe, ila kwa sasa tusubiri na tuone itakuwaje. Ndivyo alivyoweza kusema Eymael. Yanga imezidiwa kwa jumla ya pointi 20 na Simba ambapo ni mabingwa watetezi wa ligi ambayo imesimama kwa muda wa mwezi mmoja ili kupisha maambukizi ya virusi vya corona. Namna hiyo. Bwana, hii ni Talent Sport, Talent Online TV. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia usiishie hapo, unaweza ukatana on notification. Hii ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote zitakuwa zinakufikia. Lakini pia nipende kukushukuru kwa kunipa macho na masikio kwa takriban dakika chache hizi ili kufahamu kitu gani ambacho nimeweza kukuandalia. Basi niseme sina la ziada kutoka Talent Online TV, Talent Sport. Nikutakie utazamaji.